Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Kwamba Kigwangalla apata ajali na kwa bahati mbaya nani mtu mmoja amefariki, inasadikiwa ni mwandishi, mimi simfahamu, lakini sasa amefariki, tumemwacha hapo.
Ndio.
Tunasubiri ndege sasa, yuko hapa kituo cha Magugu, tunasubiri helikopta ije kumchukua impeleke hospitali kubwa.
Na labda pengine hiyo ajali imetokea maeneo gani?
Akitokea Arusha, sio kama unafahamu maeneo ya nani pale, si nisemeje, kabla ya Magugu, kabla ya Mdua Mjerumani au Mdori, hapo katikati kuna maeneo fulani mara nyingi wanapita mara nyingi wanyama, inasadikika walikuwa wanakwepa twiga, ndo ikaingia porini.
Na kwenye gari yake kulikuwa kuna watu wangapi?
Sasa sikumbuki, kuna majeruhi naona kama wawili hapa wameingizwa hapa na mmoja ndo aliyefariki, na huyu nafikiri mwandishi wake aliyefariki sasa na dereva.
Okay, kwa hiyo dereva na
Dereva hana hali sio mbaya, dereva ana hali nzuri. Kigwangalla anaonekana ana maumivu kwenye kifua na mkono.
Ndio.
Sasa madaktari wanashughulika naye hapo ndani,
Aha.
kwa sababu hii kituo sio kikubwa, na mimi siwezi kusema kitu chochote, lakini kwa kweli ameumia mkono na ameumia kwenye kifua.